Ni kwamba Mungu anatengeneza mwanzo mpya.
Of us that God is making a new beginning.
Mungu anatengeneza siku mpya.
God is making a new day.
Mungu anatengeneza mercies mpya, new mercies.
God is making the new mercies.
Amen.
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 Mwanzo,
In the beginning
it goes with a new day.
inaanza na siku mpya.
Nikwambie hivi kwamba every good thing brings a new change.
I will tell you this, that kila kitu chema kinaleta badiliko mpya, na kila badiliko linaleta kitu kipya.
And every change brings a new thing. Ni vitu viwili vinaenda pamoja.
Are two things that are going together.
Accept to change so that you can have a new change.
Kubali kubadilika ili upate mwanzo mpya.
Na mabadiliko yanakuweka katika hali ya kuelewa kitu gani kitakachofuata maybe kesho yake.
And the changes are going in a way of understanding what is coming next, maybe tomorrow.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ehe.
Sema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ubarikiwe sana mtumishi.
Be blessed, servants of God.
Amen.
Amen.
Kwa kuwa upendo wake ni new every morning.
Because his love is new every day.
Yaani ni mpya kila siku. Amen. Kwa hiyo anatengeneza kila kitu katika upya wake kila siku.
Amen. Therefore, he's making everything a newity every day.
Hawezi kuacha leo usimame kama ulivyosimama jana.
He cannot start today and stand like you stand today.
Biblia inatuambia kwamba tazama, anafanya kitu kipya katika maisha ya mwanadamu.
The Bible says the Lord is making a new thing in the man's lives.
Haleluya.
Hallelujah.
Andika hii mistari, utaisoma mwenyewe kwa wakati wako.
You can note down the scriptures.
Andika Isaya 43 mstari wa 18 hadi 19.
Isaiah 43 verse 18 and 2 Corinthians chapter 5 verse 17.
Alafu uandike Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 17, imekuwa ndio mstari wetu wa kusimamia.
Those has been our scriptures.
Lakini pia uandike Zaburi 40 na mstari wa 3.
But also Psalm 40 verse 3.
Ezekieli sura ya 11 na mstari wa 19.
Ezekiel chapter 11 verse 19.
And I will give you a new heart and put a new spirit within them.
Na nitawapa moyo mpya, nitaweka roho mpya ndani yao.
Amen.
Amen.
Tuko katika mwanzo mpya.
So we are in a new beginning.
Kwa hiyo Mungu anatuahidia kwamba ataweka roho mpya ndani ya wewe.
God is promising that He's going to put a new spirit within you.
Amen. Who is that wewe?
Amen. Who?
Yule ambaye ameamua kufanya mabadiliko katika maisha yake.
The one who has decided to do changes in his life.
Yule ambaye ameamua kusimama katika laini ya Bwana, ndiyo huyo ambaye Mungu anamwekea roho mpya.
The one who has started to stand in the line of God. That's the one whom God has put a new spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Andika mstari mwingine ni Mathayo 26 sura mstari wa 27 hadi 29.
Right now, the other scripture is Matthew 26, verse 27 to 29.
Nadhani tumeusoma hapa katika meza ya Bwana kwamba tunapokula mkate, mwili wa Kristo na damu ya Kristo inakuwa ni ya kubadilisha maisha yetu.
We read them here. That when we partake the body of Christ and the blood of Christ, is giving us the changes in our life.
Amen. Damu ya Yesu ilimwagika ili tufanye sisi tuwe wapya.
The blood of Jesus were shed to make us to become new.
Na tunapokula ina maana tunakumbukia yaliyowekwa katika msalaba.
And when we partake, it means that we remember what brings him.
Bwana Yesu asifiwe. Andika Efeso 4 mstari wa 22 mpaka 24.
Write down Ephesians 4, verse 22 to 24.
Anasema, put off your old nature which belongs to your former manners of life and it and all the corrupting deceitful nature.
It says, weka mbali tabia zako.
Yaani weka yale mambo ya kale pembeni ili ukapate kutazama kitu kipya.
So put off the former things so that you can behold a new thing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tumeamua tutembee katika mwanzo mpya ili Mungu naye aweze kutengeneza mambo mapya katika maisha yetu.
We decided to walk in a new beginning so that God may rectify the good new things in our lives.
Let us determine to change so that God can change us.
Tukusudie kubadilika ili Mungu aweze kutubadilisha.
Let God make a new thing in our lives.
Tumwache Mungu afanye kitu kipya katika maisha yetu.
Amen.
Amen.
Tutamalizia na mstari huo wa 14 katika Wagalatia 6.
I'm going to wind up with the scripture, verse 4 in Galatians chapter 6.
Uandike tu, utausomea nyumbani.
You can just note it down.
Wagalatia 6 na mstari wa 14 hadi 16, lakini pia andika Isaya 65 mstari wa 17.
Galatians chapter 6, verse 14 to 16, but also Isaiah.
Amen.
Amen.
It doesn't matter your yesterday.
Haijalishi jana yako, haijalishi
It doesn't matter your mistakes that you made yesterday.
vitu ambavyo umefanya jana, kinachojarisha ni kesho yako.
What matters is your tomorrow. Amen.
Amen.
Look not on the past.
Using'ang'anie, usiangalie nyuma yako.
Do not look at what has gone on.
Usiangalie kile ambacho kimekwisha kwenda.
Look at your tomorrow.
Angalia kesho yako.
Look at what the Lord is thinking for you.
Angalia katika kile ambacho Mungu anasema kwako.
He says, I have better plans for you.
Anasema nina mipango mema juu yako, mipango ya kukufanikisha na sio kukuharibu.
Plans to prosper you and not to destroy you. Amen.
Amen.
Tazama, naweka kitu kipya maishani mwako.
Because it's putting the new thing in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo tuamue kutengeneza mioyo yetu
So To God the goodness of the Lord in our lives.
ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa sababu muda umekimbia sana, hatuwezi kuendelea kuongea, ni mengi tu, lakini kwa leo tutamalizia hapa.
Because the time has gone so much, we cannot proceed. There's so many things, but we are going to wind up today here.
Lakini niombe kitu kimoja. Yawezekana katika pitapita yako umekuwa hujaweka mambo yako vizuri, na utamani leo iwe ni mwanzo wa maisha yako mapya.
But let me ask something. Maybe in your life, you haven't thought of things, and you ask, you came today to be a new beginning.
Ninakukaribisha mbele hapa ukapate kutengeneza maisha yako, na Mungu naye ataweza kuanza mambo mapya katika maisha yako.
I welcome you today so that God may start a new beginning in your life.
Kama upo wa design hiyo, unaweza ukasogea mbele tuombe pamoja, kwa sababu Mungu tunayemwamini ni Mungu anayeweza kufanya mabadiliko katika maisha yako, na ni Mungu anayeweza kutengeneza mambo mapya katika maisha yako.
If you are here, you can come forward, because the God whom we trust is the God who can do changes in your life. God who can rectify your life.
Karibu kama upo wa design hiyo.
You're welcome if you are here, such kind of person.
Na wewe kama unaona leo ni okoke tu ili nianze upya na Mungu, bado ninakukaribisha tupate kuomba kwa pamoja.
And if you see, maybe today I should get saved so that I can start new with God. I also welcome you so that we can pray together.
Amen.
Amen.
Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh Lord, let I be like you. Tunaweza kusimama wote.
Alafu wale ambao wanataka kuokoka naomba msogee mbele.
Change my heart, oh
You can be on our feet, and those who want to get saved, you can come forward.
Anayetaka kuokoka, anayetaka kuokoka,
Whoever wants to get saved,
anataka kupokea nguvu za Mungu na anataka kuokoka asogee mbele.
whoever wants to receive the power of God, you can move forward.
Unayetaka kupokea Yesu sogea mbele.
You want to receive Christ, you can come forward.
Wanaotaka kuokoka sogeeni.
Those who want to get saved may come closer.
Kama kuna mwingine hajaja anataka kuokoka, karibu karibu.
If there is anyone who wants to get saved, you're welcome.
May I be like you. Take my heart. Change my heart,
Na wale ambao wanataka kutengeneza maisha yao upya katika nguvu mpya, hata kama walikuwa wameokoka, naomba msogee nyuma yao.
And those who want to make their life got saved, you can just come and line up.
May I be like you.
Naomba kanisa, tunahitaji neema watu hao wakishampokea Yesu.
I'd like to ask the church, these These people got saved.
waweze kusimama na kutembea katika moto wa Roho Mtakatifu.
They can stand and walk in the fire of Holy Ghost, asking you to stretch forward your hands.
Naomba nyosheni mikono yenu huku mbele. Wanyosheni hawa mikono.
You can stretch forward your hands.
Alafu naombeni nyie mliopo hapo mliokuja kuokoka, munifuatishe sala hii, sawa?
And you who are here, you can follow me.
Naomba mnifuatishe sala hii.
You can follow this confession prayer.
Mko tayari?
Are you ready?
Mnanisikia?
You hear me?
Haya, semeni: Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
leo nimekuja mbele yako,
come before you,
naliitia jina lako,
calling upon your name.
ninakiri kwamba ulifufuka katika wafu
And I confess that you rose from the dead,
na kwamba wewe ni Bwana.
that you are the Lord.
Leo hii
Today,
nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu.
I receive you so that I can be the Lord, my Savior.
Unisamehe dhambi zangu zote
Forgive me all my sins
na uniandike jina langu katika kitabu cha uzima.
and write my name in the book of life.
Unizae upya leo muda huu,
Born me again.
niwe mwanao kuanzia sasa,
Let me be your child from now.
na kuninywesha Roho wako Mtakatifu.
And fill me up with the Holy Spirit.
Sema amen.
Say amen.
Sawa. Kanisa, haya ombeni hawa. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wamekuja mbele yako kumpokea mwanao Yesu.
Church, let's pray. Father, in the name of Jesus, your children have come before you to receive your Son, Jesus.
Asante kwa kuwapokea na kuwasamehe dhambi zao, nami nawabariki katika jina la Yesu Kristo.
Thank you for receiving them and forgiving them their sins. And I bless